Ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Ulifanya miracle Yesu, na Lazaro naye akapona. Ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Yesu, tuliona ulipokuwa na wanafunzi wako ukapatana na yule mgonjwa aliyekuwa na ugonjwa wa pepo, uliweza kuukemea ule ugonjwa na yule mgonjwa akaweza kubaki huru. Tukaona pia ulimponya mama aliyetokwa na damu miezi nyingi, miaka 12, Yesu ukamwokoa. Tuliona ulimfufua Lazaro aliyekuwa amelala pale kaburini kwa siku 4. Yesu uliweza kumfufua Lazaro. Ndio maana nasi tunakuja kuwa mashahidi ya kwamba wewe ni Yesu wa miujiza. Ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Na wale wa kifafa,
Ulifanya miracle
Yesu,
na wagonjwa wote,
wale wa kifua kikuu,
ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote,
wale wa ukoma,
ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote,
na hata na malaria,
ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona.
Wale wa kifua kikuu,
Ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote,
na hata wasimu sote,
ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote,
na hata viwete,
ulifanya miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona.
Yesu, tuliona chusi chusi tu ugonjwa wa korona umesuka ulimwenguni, ukafanya makanisa yakafungwa, shule zikafungwa, biashara za watu zikafungwa, kazi zikaharibika, watu wakasimamishwa kazi mbalimbali. Lakini Yesu, wewe ukiwa wa miujiza, siku hizi tumesahau kusikia percentage kila siku jioni ya kwamba leo watu 100 wameambukizwa korona. Leo hii tunakushukuru Mungu kwa sababu tumeisahau sauti hiyo. Sasa ukitembea mahali popote pale utaona watu hawana mask, yaani barakoa. Tumezisahau, tumeziweka kwenye shimo la kaburi. Yesu, kweli wewe ni Yesu wa miujiza. Ulitenda miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Ulitenda miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Ulitenda miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Yesu, ulitenda miracle Yesu, na wagonjwa wote wakapona. Ulitenda miracle Yesu,